Ukitaka kuitwa mwekezaji, hata kama wewe ni una kipato cha kawaida, jina hilo utalipata tu pale unapojiunga na mfuko wa UTT AMIS. Hapa ndio utaitwa mwekezaji. Nimebahatika kumpata mkurugenzi wa masuala ya
Masoko na Mawasiliano.
Masoko na mawasiliano, Bwana Daudi Mbaga, karibu sana.
Asanteni sana. Mimi naitwa Daudi Mbaga kama nilivyotambulishwa, na ninafanya kazi UTT AMIS kama mkurugenzi wa masoko na mawasiliano. Sasa kwa nini UTT AMIS? Kwa Mtanzania yoyote au pengine raia yoyote duniani, unapotaka kuwekeza kuna vitu ambavyo ni lazima uviangalie. Kitu cha kwanza tunaangalia faida. Kitu cha pili usalama. Kitu cha tatu tunaangalia ukwasi. Yaani ukwasi ni pale ambapo unapohitaji pesa zako unazipata na unazipata kwa urahisi kiasi gani. Sasa UTT AMIS imekuwa ni gumzo, na nimesema, naweza kusema pia imekuwa ni habari ya mjini na hata vijijini, kwa sababu imekuwa ikitoa faida, usalama na ukwasi. Hii ni taasisi ya serikali na imekuwepo kuanzia mwaka 2003 na ilianza uwekezaji wa pamoja kuanzia mwaka 2005. Na katika miaka hii takriban 20 ya kuwepo kwenye uwekezaji wa pamoja imewawezesha Watanzania au imewafikisha Watanzania kwenye masoko ya mitaji na masoko ya pesa. Mitaji, tunapozungumza mitaji tunazungumza nini? Tunazungumza kwamba Mtanzania hata mwenye kipato cha chini anaweza kupitia mifuko hii, ameweza kufikia uwekezaji kwenye hati fungani za serikali, ameweza kufikia uwekezaji kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, Dar es Salaam Stock Exchange, na hapo hapo ameweza kuwekeza kwenye amana zingine kama mfano za benki, mfano akaunti za muda maalum, hizi tunasema akaunti za masoko ya pesa, akaunti za muda maalum, au wakati mwingine akaunti za uwekezaji kwenye serikalini kupitia hati fungani za muda mfupi. Sasa tukumbuke kwamba katika hali ya kawaida Mtanzania mwenye kipato cha chini, 100,000, 200,000, 300,000, hizi pesa zingefaa kwenye kuweka, lakini sio kwenye kuwekeza. Lakini anapokuwa yuko UTT, hizi hela zinakuwa ziko kwenye uwekezaji, na ndio maana unakuta kwamba kwa uzoefu wa miaka iliyopita unakuta kwamba shilingi 100,000 inaweza ikampa mwekezaji wakati mwingine asilimia 12, 13, 14, 15, 20, kutokana na hali ya soko na kutokana na mwendo wa soko wakati huo unavyokwenda, ambapo hela hii ingekuwa iko nyumbani au iko kwenye sehemu ambapo tunasema kwamba imewekwa, isingekuwa inampa zaidi ya asilimia 2. Kwa hivyo tuna mifuko hapa ya aina mbalimbali, ambapo tuna mifuko mingine ni ya kukuza kipato. Kwa mfano mfuko wa ukwasi, unaweka pesa zako unaona zinakuwa na unakuruhusu wewe kuendelea kuweka mara kwa mara na unakuruhusu kuchukua pia pale unapotaka. Lakini ukiwa mwekezaji kidogo tunasema usiwe na tabia ya kuchukua mara kwa mara, kwa sababu ni kama mtu unakuwa sasa unauvunja. Tuna mifuko ambayo inatoa gawio, mfano kama vile mfuko tunasema wa bond fund au hati fungani, ambapo mtu kama ameritire anakuja anaweka pesa zake pale, anapata gawio zuri kila mwezi ambalo linamfanya aishi, na wakati huo unapata gawio na mtaji wako ule ambao umeweka na wenyewe unakuwa. Lakini pia tuna akaunti za watoto. Unataka mtoto wako aende shule vizuri, unataka mtoto wako baadaye baada ya masomo apate mtaji, unakuja tunaongea, tunakueleza ufanye nini. Na isitoshe tuna mifuko mingine ambayo inaambatana na tuna mfuko ambao unaambatana na bima. Hii tunaita wekeza maisha, ambapo walau unaweza kupata bima kutoka milioni 1 mpaka milioni 25, huku pia ukienjoy au ukifaidi faida za uwekezaji, yani kama kwenye mfuko mwingine, lakini kuna extra faida ya bima. Na isitoshe hapo bado tuna mfuko mwingine ambao tunasema kwa wale watu umewekeza na wakati mwingine umestaafu, lakini unataka uenjoy pia uwekezaji kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Mfuko huo pia upo, unapata faida za hisa kidogo, na pia unapata faida huku za kwenye hati fungani na kwenye mabenki. Kwa hivyo tunasema Watanzania karibuni, njooni UTT, njooni Sukari House. Kwa sasa hivi tuko Sabasaba, njooni Sabasaba tuongee uwekezaji.
Haya ni maonyesho 48 na hapa ndio mahali sahihi pa biashara na uwekezaji, na UTT AMIS ndio mahali sahihi pa uwekezaji wako, si ndio?
Karibu UTT, ushirika hakika katika uwekezaji. Tuko pamoja.
Asante sana mkurugenzi.
Daudi Mbaga. Tupo hapa maonyesho 48 ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam Sabasaba.